Ya mwaka kama 2022 2023 tuliipata kwamba wazazi wanawaambia watoto wafanye vizuri. Sasa jamani, mtoto asipofanya vizuri, umemsomesha miaka 8, alafu si kwa kusema anaenda wiki ijayo anafanya mtihani, unaanza leo, wahi kurudi. Siku hizi watoto wetu wana center hapa sana, wahi kurudi na mazungumzo nayo, wahi. Akirudi, ehe, tarehe 13 na tarehe 14 una mtihani. Sasa ninachotaka kuambia hivi, wewe ukifanya vizuri, hey, utanitambua. Yaani unamtisha mtoto, unaleta umasikini, unapalulia makaa kwenye miguu yako. Jamani, hakuna kitu kizuri kwa dunia hii ya leo ambacho unatakiwa umrithishe mtoto kama elimu. Elimu ndo kila kitu. Tunakoendea huko, hata ukiwa tu mwenyekiti wa kitongoji unataka form 4 uwe nayo au form 6 ndio ugombee. Vitakuja kabisa kwenye form za unapovuta form unakuta kuna kakipengele. Kwa sasa hivi tunalainisha, tulishaga la nne tu, wewe ukiweza tu kusema nipeni, oh, wanakupa. Lakini tunakoendea kuwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, au usiseme kakipengele utakakuta elimu yako inahitajika form 4 au. Sasa tusipoandaa kutakuwa kuna wenye viti huko? Hakuna wenye viti huko. Sasa hebu tuangalie tutaongozwa na kina nani? Mtu atatoka huko Ndamoyo aje tuongoze sisi? Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni wasihi tu wazazi wenzangu, na wasihi ni wasihi, nitaendelea kuwasihi, niwaombe hawa watoto wako vizuri. Watoto wakifaulu, hebu naomba watoto tuwapeleke shule, tuwapeleke shule wakasome. Wanafunzi mnaotegemea kuhitimu mwezi ujao kwa tarehe inayoanza kesho mpaka tarehe 15, mko tayari kuendelea na masomo? Sio mnasema ndio alafu kesho sio. Kama mko tayari, muwe very clear, muwe vizuri, na inatakiwa mjitunze wote, haswa kwa mabinti. Sasa hivi baraza la mitihani linatoa majibu mapema sana, mwezi wa 11 tu majibu hewani, sio kama zamani hizi za mwalimu. Novemba tu majibu yanaanza kwenye wale wenye masimu makubwa kama lile pale kwa mwalimu fulani na lingine liko kwa nani nani, yanaanza majibu. Mnatuleteaga nyinyi wenyewe, si hatuna moja wala 11. Baba nimefaulu, umeona wapi? Yamebandikwa matokeo, nimeona kwa mwalimu Semweni. Na ni kweli. Kwa hiyo mjiweke vizuri tayari kwa kuendelea na masomo. Nyinyi bado wanafunzi, mmemaliza hatua ya kwanza, mnatakiwa muendelee na hatua ya pili. Kwa wale mama zangu hapa, naomba mkajitulize. Sio kufika mwezi wa 10 mwishoni tayari ukiona tu dagaa unaanza kutapika, ukiona nini unaanza kutapika, kazi inaanza. Mimi nachachamaa, mama yake mimi ndo naenda naye huko, si anaondokana anatuacha wote hapa hapa. Niwaombe mjitunze muweze kusoma. Mnaona walimu wamekuja wa Clifa na mnategemea kwenda, kuna wanafunzi hapa kama nimesikia sikia 20 mnaenda kule kwenda kwenye kufanya mtihani huko huko shuleni. Kwa hapo wazazi tumeshaelezwa na hao walimu wa Clifa tuchague. Nilikuwa nanong'ona na mwalimu mkuu wangu hapa, hivi mwanafunzi akienda Clifa, je, huko akifaulu anaweza akaenda kwenye shule ya sekondari ya hata chuo cha serikali? Akaniambia mimi nimefarijika. Maanake wakati enzi za marehemu rais wetu alikuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa hayati Magufuli, wakati kaingia madarakani alikuwa anawapa sana kipaumbele wanafunzi wa watoto maskini waliotoka kwenye yale mashule ya kulipia kwa mamilioni, anasema au watembelea hela wanazo. Kwa hiyo alikuwa anajali sana watoto maskini. Ndio nyinyi sasa. Sasa nilimuuliza mwalimu mkuu wangu hapa, akaniambia haina shida. Alafu hapa mwalimu akaniambia mtendaji huyu mtendaji wako mwanafunzi wangu. Mambo mazuri. Si huyu kaajiriwa na serikali?
Na alikuwa Kisanji. Kwa hiyo mjipange kimasomo. Mi wanaume sina shida nao sana, kwa sababu wale ni wasababishaji, wale ni wasababishaji. Wasiingie tu kwenye madawa ya kulevya, mapombe. Walisema wanafunzi wenu hapa, wanafunzi wenzenu, mkawa wauza pombe San Siro pale siku ya Jumanne, tunakuta ndio umepiga ile ile yenyewe pale unauza mateka wima. Tunahitaji tuje tupate mawaziri kwanza. Mkisoma vizuri mkaendelea na masomo, mtaweza kuajiriwa TRA. Hao walimu wenu watakuja huko huko. Kasha staff mwalimu Sofia amenunua gari, anataka kutafuta leseni, analainisha, akimkuta tu mwanafunzi wake yuko pale. Mwalimu, vilienda vikarudi fasta siku tatu hiyo hapo, anaendelea na mambo yake, anajivunia masomo kwa sababu wewe ni mwanafunzi wake. Huyu mwalimu hapa kasema, mtendaji wa kijiji chetu alikuwa anamfundisha Kisanji, sasa kaja hapa mtendaji. Kwa hiyo mwalimu, unajivunia yale ni matunda yako kama ulivyosema. Kwa hiyo mimi niwaombe, naomba mjitunze, haswa mabinti, jitunzeni kwa ajili ya kuendelea na masomo. Na nikiangalia hizi nyuso, ni kweli kabisa zinahitaji kuendelea na masomo, ila tutawaangusha sisi wazazi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wazazi, swala la kwenda kuongea na mtoto ufanye vibaya ili usiende kusoma, niwaombe wazazi wenzangu, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, hata wewe ni wa kwako. Mimi niwaombe, hebu tuacheni kuidhana ya kwenda kuwaambia watoto wasifanye vizuri. Acheni wafanye mtihani, wafanye vizuri, ili sasa hawa watoto tukawasomeshe, tuje tupate kina Mama Samia huko mbele na kina Magufuli wengine.